I want to be original. Uwe original. Usijiongezee makorokoro yoyote, vyake vile vile ulivyo. Wadada, mnakimbizana na mambo mengi yasiyo na maana. Mnatafuta mashepu, mnatafuta makalio makubwa, mnataka kumkalia nani? Makalio makubwa ya kumkalia nani? Hapo ulipokaa hayo makalio hayakutoshi? Hujakaa kwenye kiti, unataka makubwa ya nini? Utengeneze supu? Rizika na makalio ulionayo. Mungu katika uumbaji wake alijua kabisa wewe uhitaji makalio makubwa. Alisema wewe unahitaji makalio madogo ya kukutosha, na hayo ndo saizi yako. Unaenda kutafuta sijui vidonge vya Wachina, sijui uchomwe sindano ya vimbe ya umuke yawe makubwa ya nini? Kwa ajili ya kumtamanisha nani? Waliokudanganya wanaume wanataka makalio makubwa nani? Tulia kama ulivyo. Maziwa ulionayo yanakutosha. Unataka maziwa makubwa ya nini? Unataka kunyonyesha Afrika? Makubwa ya nini sasa? Haya maziwa ulionayo hivyo hivyo yamekaa hivyo, ni kama maua kwa utukufu wa Mungu. Kakiwa kadogo kama upele, saizi yako. Yakiwa makubwa kama tikiti, saizi yako. Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Mwambie Mungu nakushukuru kwa maziwa ulionipa, hata kama ni kama upele, lakini Bwana unayaona. Usikimbizane na mambo mengi ambayo yatakuja kukuharibia kusudi la Mungu katika maisha yako. Kwa sababu sindano za mchina ukichoma zinayavimbisha, yanakuwa makubwa, lakini kwa muda. Zile sindano zina nguvu, zinasimamisha kwa muda zikiwa na nguvu. Nguvu yake ikiisha tu linaanza kuporomoka, unalikuta bondeni huko chini. Hamna hata sindilia itakayokutosha. Sindilia gani utaliokotea bondeni huku urudishe juu? Tulia hivyo hivyo kwa utukufu wa Mungu. Utampata mwanaume ambaye yeye anatafuta msichana mwenye vimaziwa vidogo tu, ambaye ndio wewe sasa. Kama yako ni makubwa, usihangaike mara sijui unafunga na mnyororo, mara sijui unafunga na nini. Utampata mwanaume ambaye yeye macho yake yanatafuta mwenye mzinga wa maziwa, atakuoa. Tulia kama ulivyo. Be original. Uwe original. Usibadilishe badilishe rangi, sijui uwe mweupe. Hivyo hivyo ulivyo unapendeza. Na weusi wako hivyo hivyo. Watu wakikuangalia, da, leo mzuri. Chocolate color. Yaani huko kichocolate chocolate, weupe wanakutamania wewe. Unasema da, check yule dada alivyo, yani ule weusi wake. Yaani inaitwa chocolate color. Anapendeza na weusi wake mwenyewe, akivaa na nguo yake nyekundu, akivaa, I say, wenzako wanakutamania. Wewe unataka weupe, weupe wa nini? Kama Mungu amekupa weupe, kaa nao hivyo hivyo, usijipake masizi. Tulia hapo hapo. Utampata ambaye Mungu amekukusudia.
Daudi alikataa makorombwezo yote ya mfalme, akasema nitakwenda original. Na mimi nataka leo vijana wa Mbeya tuwe original. Sura zetu ziwe original. Sio hapa peupe, hapa peusi, hapa pekundu, huku kuja kijani. Mpaka unakutana mdada unashangaa huyu kobra huyu nani?